Duniani kuna vitu vya ajabu sana ambavyo vinashangaza, na ndio maana ilikuja ile kauli ambayo inasema kwamba ukistaajabu ya Musa basi utaweza kuyaona ya Firauni. Hivi umewahi kufikiria kwamba kwenye maisha yako siku moja unaweza kuanza kumlipa mke wako? Au umewahi kufikiria kwamba kuna mtu anaishi na mwanamke wake ama mke wake wa ndoa, na hata kama si wa ndoa, lakini katika maisha yao ambao anakuwa akiyaishi kila siku, basi yule mwanamke anakuwa akilipwa na mwanaume? Bila shaka ni swala gumu sana kulifikiria kwamba inawezekana, kwa sababu mara nyingi ambapo watu tunasema kwamba tunajenga familia, mara nyingi huwa tunaamua tu kusema kwamba njoo tuishi pamoja, tulee pamoja watoto, lakini pia tuweze kuleta maendeleo yetu kwa pamoja kama familia. Sasa wakati sisi hapa watu wengine wa kawaida tukifikiria hivyo, sasa kuna mtu mmoja anaitwa Georgina Rodriguez ambaye yeye analipwa na mpenzi wake, na mpenzi wake sio mwingine bali ni Cristiano Ronaldo ambaye yeye anamlipa mpenzi wake kitita cha dola 500,000 za Kimarekani, sawa na bilioni 1.2 za Kitanzania kila mwezi kama child support. Na naposema child support namaanisha kwamba ni kama ile kuhakikisha kwamba anaweza kumlelea watoto wake, kwa sababu mchezaji Cristiano Ronaldo ana watoto watano, na katika hao watoto watano ni watoto wawili tu ambao ameweza kuzaa na mwanamke huyo Georgina Rodriguez, huku mtoto watatu ambaye aliweza kuzaa naye aliweza kufariki siku chache mara baada ya kuweza kuzaliwa. Kwa hiyo Cristiano Ronaldo ambacho anakifanya ni kuhakikisha kwamba anatoa hiyo bilioni 1.2 kila mwezi ili kuhakikisha kwamba anampa motisha mwanamke huyu ya kuweza kulea watoto wake. Na pesa hiyo ya malezi ya vijana wake mara nyingi imekuwa ikitolewa kama sehemu tu ya kuweza kuhakikisha kwamba mwanamke huyu anakuwa na ile hamasa ya kulea watoto pamoja na kuhakikisha kwamba watoto wake wanakuwa vizuri. Na kweli ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, ukiangalia lifestyle yao, unaona kabisa huyu mama ni mama kweli, hajajalisha kwamba hawa watoto ni wa kwake ama sio wa kwake, lakini kulingana na kile ambacho kinaingia mfukoni kwake, basi unaona anawalea wale watoto vizuri, wote wa kwake na ambao pia sio wa kwake. Sasa kwa upande wako wewe vipi? Unafikiri kwamba unaweza kumlipa mwanamke wako kwa ajili tu ya kuweza kukulelea watoto wako, lakini pamoja na kuendelea kuwa sehemu ya familia yako? Basi tuambie hapo kwenye comment. Lakini kwa upande wangu mimi, sidhani kama hiki kitu naweza kukifanya kabisa kabisa.